Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti nikiwa ofisini kwa meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam, Engineer Geoffrey Mkinga. Kubwa hasa ni kutaka kufahamu maendeleo mbalimbali ya sekta za barabara zinavyoendelea ndani ya Dar es Salaam, ikiwemo ongezeko la barabara za lami, changarawe, ongezeko la madaraja pamoja na masuala mengine mbalimbali, hususan katika kipindi hichi ambacho tunaangazia mafanikio yaliyofanywa ndani ya miaka miwili tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Yapo mengi ambayo yamefanywa ambayo tumefahamishwa hapa na Engineer Mkinga. Sasa habari njema ni kwamba hadi kufikia Novemba au Disemba mwaka huu mkandarasi atakuwa site kwa ajili ya kuanza kujenga daraja la Jangwani, na ujenzi huo unaendana sambamba na kulipa fidia, na hadi kufikia mwezi wa sita mwaka huu watu wataanza kulipwa fidia pale Jangwani ili kupisha ujenzi wa daraja hilo.
Naitwa Mhandisi Geoffrey Peter Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Leo tunaelezea mafanikio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika miaka yake hii miwili, Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele katika kuboresha miundombinu ya barabara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla. Lengo kuu likiwa ni kuhakikisha mtandao wa barabara unapitika katika wakati wote wa mwaka ili kuchochea ukuzaji wa uchumi na maendeleo kwa wananchi mmoja mmoja, lakini pia na taifa kwa ujumla. Hii imekaa katika hali ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeelekeza serikali kuongeza fedha kwa TARURA kuhakikisha kwamba inaboresha mtandao wake wa barabara. TARURA Dar es Salaam tunahudumia mtandao wenye kilomita zisizopungua 5059 zilizotambuliwa na sheria. Lakini pia mtandao huu unaongezeka sana. Kuna maeneo ya Ubungo kuna ukuaji mkubwa, kuna maeneo ya Salasala kuna ukuaji mkubwa, maeneo ya Boko, Goba, lakini ukienda Kigamboni, Temeke hali kadhalika. Mtandao huo mwingi haujatambuliwa na barabara. Hii ndio ilichagiza kuundwa kwa chombo kinachoitwa TARURA. Tunahudumia matabaka matatu: tabaka la lami, tabaka la changarawe, lakini pia tabaka la udongo. Tabaka la lami liko asilimia 11, lakini tabaka la changarawe liko asilimia 31. Tabaka la udongo liko asilimia 57. Hii ni kubwa sana, ambapo mvua chache zikinyesha zinasababisha kelele nyingi na malalamiko mengi, na usafiri na usafirishaji ndani ya mkoa unakuwa una mkwamo na watu wote wanalazimika kuja barabara kubwa. Sasa tatizo hili limeisukuma serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuongeza bajeti ya utekelezaji wa miradi ya barabara. Katika mwaka wa fedha ulioanza, mwaka wake wa kwanza madarakani, ameongeza fedha kutoka shilingi bilioni 25.4 hadi bilioni 54.13 mwaka huu tunavyoendelea kutekeleza. Ongezeko hili lina maana sana kwetu TARURA, kwani tulikuwa tunatekeleza barabara kiasi cha kilomita 689 peke yake. Sasa hizi tuna uwezo wa kutekeleza wastani wa kilomita 1044. Jambo hili ni kubwa, limetuongezea sisi uwezo wa zaidi ya kilomita 354. Mtu anaweza kauliza kwa nini 354 wakati fedha zimeongezeka mara mbili. Fedha hizi zimeenda kutekeleza miradi mingi ambayo ilikuwa ni barabara mbovu. Barabara mbovu inahitaji fedha nyingi kuitengeneza ije kwenye hali nzuri. Kwa hiyo chagizo kubwa tulijielekeza kwenda kutengeneza barabara hizo ambazo ziko zina hizo hali mbovu zaidi. Itaonekana sasa kwenye hali ya mtandao wa barabara unavyobadilika. Hizo ongezeko la fedha limefanya nini ndani ya miaka miwili? Ndani ya miaka miwili tumeweza kutengeneza kilomita 105 za lami. Ongezeko hili ni kubwa sana sana kwa kutumia fedha za ndani, ambapo tumetengeneza kilomita pia 270 kiwango cha changarawe, lakini pia tumeondoa tabaka la udongo kutoka kilomita 376 kuzipeleka kule juu kwenye hizo hali mbili tunazozisema hapo, hali ya lami na hali ya changarawe. Ongezeko hili sio dogo. Kilomita 376 zikiwa katika hali ya udongo, ikinyesha mvua zinaleta balaa kubwa sana. Shughuli nzima za usafiri watoto wanarudi kwenye barabara ambazo zina hali nzuri kiasi kwamba kunaleta msongamano. Lakini pia ongezeko la fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tumeweza kujenga madaraja 14 ambayo yameongezeka, ambayo haya yanatumia fedha nyingi kidogo. Kwa hiyo utaona hazijaenda kuongeza kwenye matengenezo kwamba kilomita zikaongezeka zaidi. Lakini hii maana yake nini ile ongezeko? Hii imetuongezea ufanisi kwenye utekeleza kwenye hali ya mtandao wa barabara yetu ndani ya miaka miwili. Tulikuwa tuna barabara zenye hali nzuri asilimia 8.7, lakini kwa sasa tuna asilimia 13.7 ya barabara zenye hali nzuri. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, barabara zenye hali mbaya tulikuwa na asilimia 55.81.
Sasa tumepunguza mpaka asilimia 50.1. Punguzo hili sio la kitoto, ni punguzo kubwa sana kwa mara moja ndani ya miaka miwili. Maana tumeziondoa kilomita 287 kutoka kwenye hali mbaya ambazo ndo zimekwenda kuongezeka kwenye hali ya wastani na hali nzuri. Hili jambo ni kubwa mno kwa sababu kwa muda mrefu sana tumeishi katika hali ya nakisi ya bajeti. Ikumbuke toka TARURA tumeanza tulikuwa tuna bajeti yetu tunaanza tu kati ya bilioni 17 mpaka mwishoni mwishoni ikafika bilioni 25, lakini Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi akaongeza mara mbili. Kwa hiyo ameitekeleza ilani kwa namna inayohitajika na kwa nguvu zaidi. Kwenye mapato ya ndani kupitia mfuko wa jimbo, lakini pia na kupitia ile tozo ya shilingi milioni moja, shilingi mia moja mia moja, tumeweza kutengeneza barabara za kimkakati kama Chanika Homboza ambao zaidi ya kilomita 4 tunatengeneza pale kwa jumla ya bilioni 6.6, lakini barabara ya Vingunguti Barakuda kilomita 2.8 zaidi ya bilioni 2.5 imetumika. Ujenzi wa eneo la Kariakoo kati hapa kilomita 1 bilioni 1.4, lakini pia Kigamboni kuna barabara ya Tungi Mji Mwema mita 700 tumetengeneza pale, milioni 900 tumeziweka pale. Ukija Kinondoni kuna zaidi ya kama kilomita 7.8 tumetengeneza barabara ya Mbweni Mkwajuni kwa zaidi ya bilioni 12. Lakini kuna barabara ya Tule Drive. Barabara ya Tule Drive kipande ambacho kinaunga na daraja la Tanzanite kilikuwa ni kibovu na ambacho pia kilikuwa sio salama kwa watumiaji. Zaidi ya ajali 4 mpaka 5 kila mwezi zilikuwa zinatokea eneo lile na majeruhi walikuwa ni wengi kwa sababu barabara haikuwa salama. Kwa hiyo kupitia fedha za tozo tumeweza kutengeneza hiyo barabara. Ukipita leo basi inafanana na hadhi ya daraja, lakini pia kuwa na eneo la kiutalii hapa mjini. Ukija tukatengeneza pia barabara Mbweni JKT. Tumetengeneza barabara Umoja na Tanganyika eneo la Mbweni kulikuwa kuna maendelezo makubwa sana, lakini mvua ikinyesha tu kidogo wananchi walikuwa wanapaki magari barabara Bagamoyo wanaingia eneo la Mbweni kwa miguu. Lakini sasa hivi hilo jambo limepungua. Hizi ni fedha za ndani. Zipo baadhi ya barabara maeneo mengine kama ujenzi wa barabara ya Pamba Road huko Kinondoni, lakini pia Ubungo barabara ya King'ong'o tumeitengeneza, lakini pia barabara ya Kiluvya Kawawa tumetengeneza kwa kiwango cha lami kilomita 2. Hizi kutaja kwa uchache. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alihakikisha ukamilishaji wa mradi wa DMDP awamu ya pili. Ikumbukwe ni matashi ya Mheshimiwa Rais ambaye anaingia, anaweza akabeba vipaumbele vyake vingine, lakini aliona kipaumbele hiki cha miundombinu aungane na wananchi wa Dar es Salaam ambao wanaona barabara na miundombinu hii ya madaraja ni kipaumbele cha kwanza, cha pili na cha tatu kwa Dar es Salaam yetu. Kwa hiyo akahakikisha kwamba anaendelea kutoa fedha kupitia mradi wa DMDP kutengeneza madaraja ya Ulongoni A, Mto Msimbazi, Ulongoni B, Zimbili, pamoja na ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua, ambapo ukamilishaji wa mifereji ya Mto Shego, Mto Serengeti, Mto Ng'ombe, Mto Kiboko pamoja na Mto Mpogo. Hii ikiwemo pia na ujenzi wa mfereji Mbweni. Mbweni kulikuwa kuna malalamiko mengi sana kabla ya maboresho ambayo tumefanya kupitia mradi wa DMDP, ambapo wananchi walikuwa wanalalamika sana. Ilitokea saving kwenye fedha za utekelezaji miradi huko, Mheshimiwa Rais akasema salio hilo tukaondoa ile tatizo kule, tumeenda kuondoa na ndani ya miaka miwili tatizo kule limepungua kwa asilimia kubwa. Tunatumaini awamu ya pili DMDP tutakuja kuendelea tena na utekelezaji wa miradi ya hiyo mifereji ya kuondoa maji ya mvua, kwani sasa hivi wananchi wameona faida hiyo miradi iliyopita na wanaomba zaidi. Aidha, katikati hapo ya hii miaka miwili Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya maboresho ya Mto Msimbazi na daraja la Jangwani. Sote tunakumbuka kwamba mto Msimbazi ukinyesha unaleta athari nyingi sana kwa wananchi, hususan maeneo ya makazi ya watu ambao wanakaa pembezoni na mwa ule mto, ambapo sasa mvua zikinyesha kidogo maji yanakwenda kuleta athari kwa wananchi. Malengo yanayofuata ni kuuboresha huo mto kwa kujenga kingo hizo, kupanua na kuongeza kina cha mto, kujenga eneo la kuhifadhi maji na mafuriko, ujenzi wa kingo za mto na eneo la chini na maeneo korofi, ujenzi wa vitegea mchanga. Sasa hivi watu wanachimba mchanga holela yale maeneo kiasi kwamba sasa zile kingo zinakuwa haziko salama. Kwa hiyo zinaendelea kusababisha mafuriko kwenye makazi ya watu. Lakini pia kutokuwepo na kupanda miti na kurudisha uoto wa asili uliokuwepo ili ile eneo libaki kuwa tena eneo la kitalii. Lakini pia ujenzi wa viwanja vya michezo, maeneo ya kupumzikia. Eneo letu la Jangwani pale kwa wale wananchi karibu pale, ile sehemu Wale wananchi hawakuwa uwanja wao wa mafuriko, ulikuwa ni uwanja ambao tunacheza tunafanya, lakini mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu tunaofanya kukata miti juu imefanya ile eneo sasa halikaliki. Sasa mradi huu unakwenda kurejesha ule uoto wa asili na vile viwanja vya michezo. Basi Jangwani ile tulizoea kufanya mikutano ya Injili na mikutano mbalimbali ya siasa na mambo kadha wa kadha ya huduma za kijamii itarejea. Hizi zote ni maono ya Mheshimiwa Rais ambayo ameona hapana, tunahitaji kuifanya Dar es Salaam iweze kuwa na maeneo ya kuendelea kutumika kwa umma mkubwa, kwa sababu maeneo yalikwisha kuwa yamepotea. Sambamba na hilo, kwenye ujenzi wa ile daraja la Jangwani, daraja lile mpaka saa hizi usanifu umekwisha kukamilika, na ikumbuke umuhimu wa ile daraja ni kwamba zilikuwa mvua zikinyesha ule hapo mto Jangwani pote panafurika, na kwamba shughuli za uchumi na uzalishaji zinasimama zaidi ya masaa 4. Sasa kupitia huo mradi wa DMDP, Mheshimiwa Rais amekwisha kutoa fedha. Saizi tumeanza zoezi la kulipa kuhakiki fidia. Kuanzia mwezi wa 6 fidia zitaanza kulipwa, lakini wakati huo na zabuni kutangazwa. Tunategemea mkandarasi kati ya mwezi wa 11 na mwezi wa 12 atakuwepo site. Hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linabaki kuwa jiji la kibiashara na watu wanafanya shughuli zao kwenye mazingira safi, lakini pia wanapata muda wa kuwa na viwanja vya kupumzikia na kucheza, hususan eneo la Jangwani, lakini pia na usalama wa wananchi na mali zao ambao walikuwa wanaathirika na mto Jangwani. Jambo jingine kwenye DMDP, Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kuanza maandalizi ya mradi wa DMDP awamu ya pili, ambapo yako maeneo ambayo hayakupata barabara kwa kama Kigamboni, Ubungo, ambao mitaa ya Kibamba haikupata barabara na malalamiko yakawa ni mengi sana, lakini kupitia vikao vya kisheria ambavyo na vya wadau wa maendeleo tumeweza kukutana nao. Tarehe 15 tukutana na kamati ya siasa maendeleo ya kamati ya siasa ya mkoa, lakini tarehe 16 tukutana na kikao cha bodi ya barabara ya mkoa, tarehe 17 tukutana na kamati ya siasa ya kamati ya ushauri ya maendeleo ya mkoa RCC, ambapo vyote kwa pamoja vilijadili vipaumbele vya barabara ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini pia na kuona kwamba kuna nakisi kubwa ya ubovu wa barabara ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, hivyo uhitaji wa uwepo wa mradi wa DMDP ni wa lazima. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais amesharidhia uanzaji wa utekelezaji wa mradi DMDP awamu ya pili, sasa vikao hivi vilitumika kama kupitisha barabara kwa niaba ya wananchi, maana viongozi hawa ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo viliridhia kwamba barabara zitakazotengenezwa kwenye majimbo yote ya uchaguzi, kwa maana jimbo la Ubungo, Segerea, hapa Ukonga, lakini Ilala, Kigamboni, wote kwa pamoja viongozi hawa tulikuwa tumekubaliana kwamba barabara zipi za kimkakati ziweze kutekelezwa. Mfano ukiingia kwa mfano jimbo la Segerea, barabara Barakuda Chang'ombe Maji Chumvi nayo ilionekana ni muhimu kuingia kwenye mradi na iweze kutekelezwa, lakini maboresho ya majumba sita Segerea Road na ujenzi wa daraja pale katikati lilionekana ni la msingi. Tabata Mawenzi, Kisiwani, Beko pale pale Trump na zahanati ya Vingunguti ni barabara mojawapo. Nyingine kwenye jimbo la Ukonga, barabara Pugu Majohe Mbondole na nyinginezo. Lakini hapa mjini kati, hapa jimbo la Ilala katikati hapa ni eneo ambalo watu wote tunakuja hapa mjini, alafu tunakwenda kulala maeneo hayo mengine. Sasa namna ya kuingia hapa mjini kama barabara haziko sawa sawa inakuwa sio sawa. Tumeendelea kuboresha kupitia hela za tozo na nini, lakini imeonekana kazi ni kubwa. Kwa hiyo kuna uhitaji wa uwepo wa mradi wa DMDP awamu ya pili, ambapo Mheshimiwa Rais napo ameruhusu zaidi ya kilomita 18 tutakwenda kuziboresha hapa katikati jimbo la Ilala, ili namna kuingia ndani ya eneo la biashara hapa iwe rahisi kuingia na kutoka na kupunguza huo msongamano. Kadhalika Kigamboni, Tungi Mji Mwema, Geza Ulole, Kibugumo tutatekeleza, Chagani, Machawa, Mtaa wa Maji, Posta na nyinginezo nyingi ambazo kwayo zikitengenezwa zinakuwa zinakwenda kutoa tija kwa umma mkubwa wa maeneo yale husika, lakini pia kuwawezesha kuja kwenye maeneo ya kibiashara na kurudi. Kadhalika Temeke, kuna Mwakalinga, Ndunguru, Masaki, wanaita Stanley sokoni, lakini pia na ile eneo la Kurasini hapa ni eneo la kibiashara. Watu wa mataifa nje wanakuja pale na magari yao na nini. Sasa yale maeneo yako, mvua zikinyesha tu kidogo, hali yale maeneo yanakuwa sio sawa. Maboresho yameanza bandarini, maeneo ya parking, lakini pia tunataka na yale maeneo yote ya CDI yale kwenye makontena nayo yaweze kuboreshwa.
Hayo ni maeneo ya Temeke. Hali kadhalika Kinondoni nako barabara za Tingisha, Tegeta Polisi nazo tutazifanyia maboresho. Ubungo kadhalika kuna barabara za Suka, Makoka, Posta Maembe, hapo katikati Lion, unaona ni mjini, eneo la kibiashara, lakini barabara zile haziko sawa sawa. Segesege, Sigara, Mbegani na Mnani ni maeneo ambayo yako bize sana, lakini barabara zake haziko sawa sawa kuendana na ile hali. Kuna barabara milioni 300, kuna barabara ya Mbezi Msumi, Goba wa Kolea, hizi zote Hondogo Shija, hizi zote zina shida sana, lakini Mheshimiwa Rais ameona inafaa kuendelea na huu mradi kwa awamu ya pili ili sasa kuondolea upungufu wa barabara mbovu, lakini kuendana na maagizo yake ambayo ametuagiza kwamba ifikapo 25 26 anataka kuona mtandao wa barabara uko wenye hali nzuri zaidi ya asilimia 85. Barabara hizi za udongo zipungue kwa sehemu kubwa, na sisi Dar es Salaam ni mmoja wao tunapaswa kutekeleza. Hasa kupitia mradi huu tutaweza kufanya. Sisi Dar es Salaam tumeweka mikakati ya namna bora ya matumizi ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametuongezea kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi yenye tija na manufaa kwa wananchi walio wengi inayopewa kipaumbele. Ndio tunaipa na kipaumbele. Hatuipi kipaumbele miradi tu ili mradi tumeamua tu wenyewe. Hapana. Sasa tunatekelezaje mkakati huu? Mikakati hii tumejipanga kuendelea kutoa ushauri wa kitaalamu kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa na wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani pamoja na wadau wa maendeleo ndani ya mkoa wetu, lakini katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi unafanyika kwa kiwango cha juu na malengo ya serikali ya kutuongezea fedha hizi yanafanikiwa. Hii ni mkakati wetu. Tunaamini kabisa kwa kufanya hivi tutafikia malengo yale ambayo Mheshimiwa Rais anategemea. TARURA Dar es Salaam tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mafanikio makubwa hususan kwetu TARURA ambao ni wanufaika wakubwa wa nyongeza ya fedha ambazo ametusaidia kutekeleza miradi mingi ya ujenzi na ukarabati wenye barabara zenye tija. Lakini pia TARURA Dar es Salaam tunaahidi kuendelea kutekeleza maono ya kimaendeleo ya miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuyaona yakitekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa ofisi za meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam, Engineer Geoffrey Mkinga. Mimi ni Bakari Chijumba.